Sema msanii ni kioo cha nini? Ni kioo cha jamii. Sasa swali, nani anayejitazamia kwa mwenzake? Jamii inajitazamia kwa msanii au msanii anajitazamia kwa jamii? Swali, yani sisi tunatakiwa tufanane na wasanii au wasanii wafanane na jamii? Sijui kama lugha inaeleweka hapa. Tafasiri yake ni ipi? Kwamba sisi tunapaswa tuwaige wao au wao ni vioo wanaoonyesha kile kilichoko kwenye jamii? Kwa sababu usipoielewa hiyo sentence, kuna mahali nakupeleka, wala usiwe na haraka. Wasanii wao ni kioo, si ndio tunavyosema? Hivi unapokaa kwenye kioo, unayemuona pale ni nani? Ni wewe kwenye kioo au kioo kwenye wewe? Sijui kama unanielewa hapa. Kuna mahali nataka tuangalie vizuri, tuelewe hii sentence. Tunaposema wasanii ni kioo cha nani? Cha jamii. Sasa kioo kazi yake ni ipi? Sisi tukijitazama pale kwenye kioo, kama mimi jamii sijachana nywele, natakiwa kuziona kwenye kioo zimechanwa au kioo kinanionyesha jamii nilivyo? Kwa tafasiri halisi ni kwamba ukiona miregezo ya wasanii, maana yake wasanii wanatueleza miregezo iliyo kwenye mitaa. Kwa maana ya kwamba jamii ikiacha miregezo hatutaiona pia na kwa nani? Sijui kama mnaweza kunielewa. Kwa hiyo wakati mwingine kuwalaumu kwamba wanaharibu jamii ni kuwaonea. Wao wameitoa miregezo kwenye jamii kuileta kwenye vioo. Kwa maana ya kwamba ili miregezo ikosekane kwa wasanii, inatakiwa ianze kukosekana wapi? Kwenye jamii. Sasa maana yangu ni hii ya kwamba Habakuki kilichokuwa kinamsumbua, wale ambao alitarajia watu wajifunze kutoka kwao ndio wameharibika. Kama wameharibika hawa, anasema Bwana, hebu fufua kazi yako, hebu fufua hawa watu, ili wakibadilika na kuwa safi, tunaamini hata dunia itakuwa